Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu waumini pamoja na ndugu zangu waandishi wa habari, tumekuiteni hapa, kuna taarifa tunataka tuzifikishe kwenu ili jamii ipate kuzijua na kuzifahamu kiundani namna zilivyo. Tupo katika msikiti wa Masjid Islahi Kigogo. Kwa majina kamili naitwa Hassan Mabruki Rajabu. Mimi nafanya shughuli za uimamu katika msikiti huu na vile vile najishughulisha na shughuli mbalimbali za kimsikiti za kimaendeleo, kufikia mpaka jamii ya Kigogo kunikubali na kuniamini kuwa na sifa za kuweza kuwa kiongozi na kusaidia nao majukumu mbalimbali ya dini. Ndugu waandishi wa habari, kilichosukuma kukuiteni hapa leo, msikiti wetu huu unapitia changamoto nyingi. Miongoni mwa changamoto zinazopitiwa na msikiti huu, miaka 5 iliyopita tulikuwa na bodi ya wadhamini. Hii bodi ikiongozwa na mtu anaitwa Abdalla Ali Nasoro mwenyekiti, na Juma Kisailo Sangali katibu, Hoseni Abdurahmani Sharifu mjumbe, Rajabu Mirondo mjumbe, Pembe Kibwana mjumbe, Mashauri Abdulazizi mjumbe. Hawa viongozi wa bodi wamekaa kwenye msikiti huu kwa muda wa miaka 5, hawajawahi kuleta taarifa yeyote kwa waumini wao ya mapato na matumizi na taarifa yote inayohusiana na chochote. Kutoka walipokabidhiwa uongozi na waumini, waliamua kujitenga kufanya shughuli zao. Kwa masikitiko zaidi, fedha zote na mali zote za taasisi mpaka wamemaliza muda wao hazijulikani zilipo. Mpaka sasa hivi kwenye mahesabu kuna milioni 136 na pointi. Hawana maelezo nazo kwa maana wamezila. Kwa hivyo waumini, mnamo tarehe 17 mwezi uliomalizika huu wa 8, bodi ile ilikuwa imemaliza muda wake. Waumini waliamua kuisimamisha bodi ile uongozi ili waendelee waumini kuchukua harakati za kufanya majukumu yao na maendeleo yao wao wenyewe. Lakini katika juhudi hizo, kwa masikitiko makubwa, alikuja kijana akasimama na panga kutaka kuleta machafuko na kukata watu mapanga. Kijana huyo ametumwa na hawa bodi kwa sababu ndio watu ambao walikuwa wakimweka hapa kama kibaraka wao na kuweza kusaidia kukusanya mali zao na kuwapelekea majumbani mwao. Baada ya heka heka hizo alidhibitiwa na waumini na akanyang'anywa silaha, akachukuliwa akafikishwa polisi. Lakini baada ya siku moja tu polisi kijana huyo ilimwachia huru kwa dhamana na yuko mtaani anatembea na bado anaendeleza matukio ya uhalifu. Kutoka Jumapili iliyopita kwenye tukio hilo mpaka Jumapili ya jana, kijana huyo huyo na makundi wenzie kwa kutumwa na hao hao bodi walioondolewa madarakani walivamia msikiti ndani kukiwa kuna waumini wanafanya mazungumzo wakiwa wamebeba vijana wa panyarodi na wengine ni wa shule Ilala Islamic kutokea Ilala. Baada ya kuhojiwa na askari walisema hivyo vijana kwa kauli zao, kwa kuja msikitini kuja kufanya vurugu na kuwakata watu mapanga. Kwa masikitiko makubwa, wako wengine waliojeruhiwa mpaka hivi tunazungumza. Kuna mmoja yuko mbili kapigwa bisibisi ya shingo na hali yake si nzuri. Polisi walifika katika kuhami tukio hilo. Masikitiko yetu sisi waumini ni kuona kwamba wale wahalifu wanapokamatwa kwenye mikono ya vyombo vya dola, vyombo vya dola havichukui hatua yoyote ya kisheria kuhusu wale watuhumiwa. Badala ya siku moja mbili unakuta wale watuhumiwa wako mtaani na wanafanya shughuli zao. Sisi hatuwezi kusema kwamba labda kuna mkono wa rushwa, kwa sababu rushwa haionekani kwa macho, lakini vitendo vinavyojitokeza huwa vinatupa mashaka sisi waumini wa msikiti huu. Vinatutia mashaka sana. Kwa nini uhalifu wanakuwa ni rahisi, wanachukuliwa rahisi? Mtu anatishia mtu kuua kwa panga na polisi wanashuhudia kwa macho, wanawakamata alafu wanawaachia. Hii sisi inatutia mashaka sana, na tunafanya taarifa hii ili iweze kufika kwa vyombo vikubwa vya kimaamuzi vya kidola kwamba OCD wa eneo letu sisi anabariki haya machafuko katika misikiti. Kwa hiyo jana watu wametolea mapanga na wengine kuchoma bisibisi. Tukio la tatu naamini likitokea watu watauana hapa msikitini. OCD anakuja, zilikuja defender tatu. Defender mbili zilikuja kuja kuhamia yale machafuko. Lakini defender ya tatu ambayo OCD ukaleta mwenyewe ili wale wanaofanya machafuko wakifanikiwa, maana yeye awalinde waendeleze kufanya machafuko. Haya ni masikitiko yetu, tunasikitika kwenye vyombo vyetu vya dola ambavyo vina maamuzi. Huyu OCD wetu hayuko sawa, anafanya vitu kinyume na taratibu. Mimi ninavyojua sheria ya mtu kumshikia mtu silaha, akidhibitiwa mtu huyu kinachofuata ni kufungwa kesi na kupelekwa mahakamani. Vipi mtu huyu anapata dhamana bila maelezo? Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, hayo ni malalamiko yetu ambayo yanatuuma sana. Kwanza yanatuuma fedha zetu na mali zetu zimepotea.
Na waliopoteza fedha zetu na mali zetu, yeye OCD anasema warudishwe madarakani. Ana ajenda nao gani hawa? Na yeye hana mamlaka ya kufanya hivyo. Sisi waumini ndio tuna mamlaka ya kumweka tunayemtaka na kumworosha tunayemtaka wakati wote, ikiwa atakwenda kinyume na makubaliano. Sasa vipi yeye anasema arudishwe? Arudishwe, warudishwe walioharibu milioni 180 wamekula, tena warudishwe kwa maslahi ya nani? Yeye anahitaji nini kwenye hilo? Labda angekuwa labda ni mtu wa imani ya kwetu, labda tungesema nafasi pia si mtu wa imani kama ya kwetu. Vipi unasema watu warudishwe? Maumivu ya kilichotokea hapa tunayajua sisi. Mali zilizopotea tunajua sisi, kwa sababu harakati tulianza nazo mbali, tulianza kuwashutumu muda mrefu, lakini mbona wao hawakuchukua hatua na kuwahoji? Na hata wakiwahoji hawana maelezo ya msingi, yani wanadhihirisha kwamba kweli ni wapotevu na wabadhirifu wa taasisi. Lakini wao baada ya kutoa ushirikiano na ukweli ulivyo, wanakwenda kuwapa nguvu tena wale wale wahalifu kwa warudi hapo. Sisi hatusemi kwamba kapewa rushwa, lakini rushwa haionekani. Kama haionekani, je, matukio nje yanatupa imani gani sisi? Kwa hiyo haya ni malalamiko yetu sisi, ndugu waandishi wa habari, myachukue malalamiko haya, myarushe yaonekane na wakubwa kwamba sisi tunadhulumiwa haki zetu, na sisi hapa tumeamua kwamba hatukubali. Kama ni kufa basi tutafia hapa msikitini, lakini hatukubali kwa sababu tunatetea haki zetu. Mimi nimekuja kama kiongozi wa kamati na imamu wa msikiti huu, nazungumza maneno haya na niko tayari popote nikiitwa nitasema popote. Haya ndio malalamiko yangu kwa leo, na mimi niwaachie wenzangu na wao kama naona ya kujazia jazia na wao waseme. Tupo shura hapa mmetukuta. Kwa hiyo haya ndio malalamiko yetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Salidi Ajabu, ni muumini katika dini ya Kiislamu, lakini pia wanafanya ibada zangu katika msikiti wa Masjid Islam hapa Kigogo. Kwa tukio lililotokea jana la vijana wale kutoa mapanga, kama alivyoeleza imamu, jana ilikuwa ni kikao cha waumini cha kuithibitisha kamati ya muda ambayo wameipa majukumu kwa muda wa miezi mitatu ili walete taarifa ya muhimu ya viongozi waliopita. Kikao kiliendeshwa vizuri na hapakuwa na vurugu, lakini baadaye alikuja kijana mmoja, sijamfahamu vizuri, alikuwa ni mweupe mweupe hivi, akataka kuongea wakati muda kikao umekwisha. Kwa kuwa mimi nilikuwa kiongozi wa kikao hicho MC, nikasema kwa mujibu wa sheria kikao tulikitangaza na kilianza mapema. Tulitoa nafasi kwa waumini za watu watano kuchangia na walishatoa. Kwa hiyo hatuwezi kuruhusu mtu mwingine kuzungumza. Ndipo aliposema hapana, hapa tutazungumza. Tukasema haiwezekani. Akamwambia mwenzetu toeni mapanga, na mapanga yakatolewa. Baada ya mapanga kutolewa, tukajitahidi kudhibiti. Mimi nilipigwa panga, lakini bahati nzuri kwa sababu najua michezo ya kujihami, nilipiga ubapa upande wa kushoto, lakini tulifanikiwa kumnyang'anya. Mmoja akanivizia akanipiga ngumi kama hivi unavyoona hapa, nimepasuka. Baada ya kunipiga ngumi, kwa sababu tukajitahidi tukawadhibiti na hatimaye tukafanikiwa kuwapeleka polisi. Lakini kuna mmoja kijana mwenzetu ambaye anaitwa Hamisi Mtengwa, yeye aliviziwa akapigwa bisibisi nyuma ya shingo, jeraha ambalo limepelekea kulazwa katika hospitali ya Muhimbili katika wodi ya wagonjwa wa Moi. Yuko pale, tulimpeleka jana na mpaka saa 10 amepata kitanda na bado anaendelea na matibabu. Hilo ndio tukio ambalo limetokea kwa siku ya jana, ambayo ilikuwa ni kikao halali, kikao ambacho taarifa zilitolewa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi wa usalama na amani wa mtaa wa Kigogo Kati. Taarifa pia ya kikao hicho ilipelekwa kwa Baraza Kuu la Jumuiya ya Taasisi za Kiislamu nchini, Shura ya Maimamu walipelekewa taarifa hiyo ili
Bwana huu vipi? Hapo wewe mpumbavu wewe. Anashika mpaka kisu.
Ingia ndani, ingia ndani.
Twendeni ndani. Waislamu, twendeni ndani.